Naam, tumekutana tena wakati huu ambao tunaendelea kujuzana habari zinazohusiana na uchaguzi mkuu Oktoba 2020 na matokeo yanaendelea kutangazwa katika sehemu mbalimbali na mengine bado yanaendelea kuhesabiwa katika maeneo tofauti tofauti ili kuhakikisha wagombea ambao wameshinda katika vinyang'anyiro hivyo wanakwenda kutangazwa, ikiwemo udiwani, ubunge, lakini pia ngazi ya urais. Matokeo ya awali yanaendelea kutangazwa kuanzia hapa Tanzania bara, lakini pia kule Zanzibar matokeo yanaendelea kutangazwa. Na mimi hapa nipo kwa ajili ya kuweza kujuza tu yale ambayo yanaendelea katika vinyang'anyiro hivi tofauti tofauti na wale ambao wanaendelea kutangazwa, na sisi tunaendelea kukujuza kwa uzuri zaidi. Hii ni Uhondo TV. Nikukumbushe tu una nafasi ya kuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV, lakini pia ukilike, kucomment na kushare taarifa zetu mbalimbali, utakuwa umefanya vizuri zaidi. Mimi ni Emmanuel Chazi, na moja kwa moja taarifa ambayo niko nayo hivi sasa ni taarifa ya matokeo ambayo yameweza kutufikia. Matokeo haya nikianza na kule Mikumi ambapo Dennis Lazaro wa CCM ametangazwa kuwa mbunge wa jimbo la Mikumi baada ya kumshinda Joseph Haule almaarufu kama Profesa Jay, msanii wa mziki wa hip hop hapa nchini Tanzania. Na tunafahamu Joseph Haule toka mwaka 2015 amekuwa akilishikilia jimbo hilo la Mikumi, na mwaka huu wa 2020 tayari amekwisha kuenguliwa na Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo mgombea CCM ndiye ameweza kushinda kwa takribani kura 31,411 ambazo Dennis Lazaro amezipata, lakini Joseph Haule yeye amepata kura 17,375 katika kinyang'anyiro hicho ambacho walikuwa wakichuana na mgombea wa CCM Dennis Lazaro. Na hivyo sasa mbunge rasmi wa jimbo la Mikumi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ni Dennis Lazaro ambaye ameweza kushinda katika kinyang'anyiro hicho. Sehemu nyingine ambayo matokeo yake ninayo hivi sasa ni mgombea ubunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo pia Lazaro Nyalandu naye ameshindwa kuweza kutetea kinyang'anyiro hicho katika nafasi ya ubunge jimbo la Singida Kaskazini, na mgombea CCM Rashidi Mandoa ambaye ameweza kushinda ndiye ameweza kushinda kwa kura 43,847, huku Lazaro Nyalandu yeye akipata kura ambazo hazijaweza kumfikisha zaidi katika ambavyo mgombea Rashidi Mandoa ameweza kuzipata katika jimbo la Singida Kaskazini. Jimbo hilo lilikuwa likishirikiliwa na yeye Lazaro Nyalandu akiwa kama mfuasi na mwanachama wa Chadema, lakini mara hii jimbo hilo linahamia upande wa Chama cha Mapinduzi CCM. Taarifa hiyo, viongozi hao wa Chadema ambao walikuwa wakitawala majimbo tofauti tofauti, wawili hao, taarifa ambayo imekusogezea hapa inahusu wao na tayari wamekwisha kung'olewa na majimbo hayo yanashikiliwa na watu wa Chama cha Mapinduzi CCM, chama tawala. Kaa karibu nasi kwa taarifa nyingine nyingi zaidi. Tunazo taarifa nyingi kutoka katika sehemu mbalimbali. Kumbuka bado majimbo mengi sana ambayo bado hatujaweza kupata matokeo na matokeo bado hayajaweza kutoka, na kuna sehemu nyingine nyingi ambazo matokeo bado yanaendelea kuhesabiwa. Kwa hiyo weka karibu nasi ili tuweze kupa hizo taarifa ambazo zitakuwa zimejiri kwa wakati huu. Hadi wakati mwingine tena, usisahau kusubscribe Uhondo TV.